Simba kupanga mashambulizi. Haya, nafasi sasa kwa Mbao. Haji Juma kapira moja ndani huku anacheza Ali Salim. Nafasi adhimu ya mapema kabisa kipindi cha kwanza wanapata Mbao, lakini uimara wa mlinda mlango Ali Salim unawasalimisha. Lukindo deflection, mpira mwingine ndani kurejea kambani. Ni Mbao ndio ambao wanatangulia katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na si mwingine anayewatanguliza ni Rajab Rashid. Anakaa na kutikisa kichwa chini Mzamiru Yasin Said haelewi kimetokea nini. Erasto Edward Nyoni wakati tanguliza Mbao katika uwanja wa Taifa dhidi ya Simba.
Ni kazi nzuri, mashambulizi mawili ya nguvu yanafanywa na Mbao FC na Ali Salim, unaweza kusema alifanya kazi yake, lakini mpira ule ulirudi ndani na unaweza kuona Mbao FC wamekwenda kushambulia kwa wingi. Mlinzi huyu wa kati Rajab Rashid, kiungo wa chini, unaweza ukamwona amekuwepo kwenye eneo sahihi kuweza kufanya rebound. Walinzi wa Simba unaweza ukasema Erasto Nyoni pamoja na Yusufu Mlipili hawakuwepo kwenye eneo sahihi kuweza kumsaidia Ali Salim ambaye alifanya juhudi zote kuweza kuzuia mashambulio yaliyofanywa na Mbao katika eneo la mwisho kuweza kupata goli.
Gadiel Michael penalty akiwekwa karibu Simba katika nafasi ya kurejea mchezoni, alitumia mikono Abdulrahman Said kumdhibiti Gadiel Michael Kamagi.
Nadhani hesabu zake kwenda kucheza mpira zilikuwa ni mbovu.
MK14 bao la 20, hakosagi ujumbe huruma katika mkwaju wa penalty. Alichagua hapa kumpeleka tu Rahim Shehe,
Meddie Kagere anaingia kwenye orodha ya baadhi ya wachezaji wachache ambao wameweza kufunga magoli 20 ama zaidi.
anavuka mstari wa katikati pembeni kwa Herbert Lukindo, penyeza pasi moja nzuri sana Waziri Junior, na analifanya hilo kweli katika uwanja wa Taifa. Kama atashindwa kuifanya Mbao ibaki ligi kuu, basi mguu wake utambakisha yeye katika ligi kuu msimu ujao. Kiwango bora sana.
Nilisema hapo awali Herbert Lukindo amekuwa na siku nzuri mchezoni, pasi maridadi sana katikati ya walinzi wa Simba. Walinzi wa Simba hii leo hawamtendei haki golikipa Ali Salim. Akili kubwa ya Waziri Junior katika kuchagua lengo, anakwenda kupiga mpira kuzielekea nyavu za Simba. Mashuti mawili maridadi ndani ya dakika 2 anaipatia Mbao FC goli moja.
Erasto, pasi mpenyezo ile kwa Mzamiru Yasin Said Selemba, kona.
Mkoa maridadi sana,
Ibrahim Ajibu kona ndani, goal! Miraj Athuman Sheva, nyota wa zamani wa Vana Paluhengo Lipuli FC ya Iringa. Mashabiki wa Simba wanasema tulieni, bado muda, akitika kupongeza kazi ambayo ameifanya Sheva. What a header!
alikwenda aliwakimbia walinzi na kuwahi mpira kwenye engo ile ambayo ilikuwa ni ngumu kwa Rahim Shehe kuweza kuona mpira ule. Ushapu maridadi Sheva.
Gabi maridadi sana, afanikiwa kugeuka na kuondoka na mali ile, kuja kukata umeme unakataa. Herbert Lukindo, Lukindo Herbert kwa mpira Jordan John! Ali Salim kwa mara ya tatu anaokota mpira kwenye nyavu zake. Ni Jordan John anakwenda kuziba sikio na kunyosha mmoja juu. Hii ni mijeledi ya mbao za mpingo kwa wekundu wa Msimbazi.
Kosa la Mzamiru Yasini linakwenda kurudiwa na Haruna Shamte, linakwenda kurudiwa tena na Gadiel Michael Mbaga, na Jordan John anatumia nafasi hiyo kuweza kuandika goli. Utulivu hali ya juu sana kwa Mbao FC, utulivu hali ya juu kwa Jordan John, anachagua eneo sahihi. Hakuna ambacho angeweza kufanya Ali Salim.